Shalom shalom. Siku ya leo nimewaletea ujumbe mfupi kidogo sana. Ujumbe mfupi ni kwamba kuna watu wengi sana wamekata tamaa kwenye maisha yao. Kuna watu wengi wamekatia tamaa maisha yao. Kwa nini amekatia tamaa? Unakuta maisha yake anamweleza mtu wa karibu, maisha yake bado hajaona msaidizi wa kumsaidia. Kila mtu anayemweleza amsaidii. Siku ya leo nimekuja kukwambia mtu ambao anapitia jambo la namna hiyo, kwamba maisha yako mkabidhi Yesu Kristo. Maisha yako mwambie Yesu Kristo ayatawale. Maana maisha yako ukiendelea kuambia watu na kuhusisha watu, unaweza ukakata tamaa na usifikie mahali unapotakiwa kufika. Lakini maisha yako wewe mkabidhi Yesu Kristo, maana yeye ndo msaidizi mwema kwenye maisha yetu. Yesu Kristo, maana bila Yesu Kristo hauwezi ukafikia ile hatima yako, hauwezi ukafikia hatima yako. Kwa hiyo lazima uzingatie kwamba umwambie Yesu Kristo aongoze maisha yako. Yesu Kristo umkabidhi maisha yako na maisha yako yatabadilika sana. We kama wa namna hii hujatambua hiki kitu, tambua ukisikiliza huu ujumbe. Penda Yesu Kristo kuongoza maisha yako. Mwambie Yesu Kristo, wewe ni mtu pekee anayekukabidhi maisha yangu, na maisha yako yatabadilika kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Usikate tamaa tena, maana msaidizi pekee kwenye maisha yetu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo maisha yako mkabidhi Yesu Kristo na maisha yako yatabadilika. God bless you. Amen.